Chakula tumefungiwa.
Hiyo vipi ndugu mtazamaji wa pwaninews.co.ke, na kama kawaida basi siku ya leo pale kumekuwa kishuhudika kumekuwa pale kuna hali ambayo imeweza kutokea pale katika bunge pale, ambapo ni kwamba ni baada ya mchekeshaji ambaye pia ni msanii Eric Omondi pale kuweza kuandamana pale akisema kwamba anahitaji haki ya hapa nchini, ambapo ni kwamba wananchi wamekuwa pale wakilalamika kutokana na gharama kuu ya maisha. Kuna baadhi ambao wameweza kuyazungumza pale, ameweza kuzungumza kuhusiana na kupanda kwa juu wa unga wa sima na pia baadaye kuweza kupanda kwa hali ya maisha, na pia watoto wanakuwa wanakosa karo ya kuendea shule. Baadhi ya mambo ameweza kuyazungumzia ni kuhusiana na kupanda pale kwa unga wa sima na baadaye pia kuweza kupanda kwa gharama ya maisha. Mambo hayo basi ndio ambayo ameweza kuyazungumzia pale alipofika pale bungeni, lakini baadaye basi askari waliweza pale kumkataza kuingia pale ndani, lakini kiongozi ambaye alikuwa akimhitaji anasema kwamba alikuwa anamhitaji pale Moses Wetangula ambaye basi ndiye mkuu pale wa spika ndiye mkuu spika pale ndiye spika mkuu wa bunge la kitaifa pale, na ni kwamba kuna baadaye basi baada ya hapo ikaweza kutokea kwamba Eric Omondi akaweza kukamatwa, ambaye mchekeshaji huyo ameweza kuongoza maandamano nje ya jengo la bunge jijini Nairobi. Na ikumbuke kwamba basi ndani ya mwaka jana uliopita Eric Omondi aliweza kufika bungeni hapo hapo pia kuweza kulalamikia kuhusiana na kuchezwa kwa mziki wa hapa nchini, ambapo alikuwa anahitaji mziki uweze kuchezwa asilimia 75. Ilikuwa mnamo Februari mwaka 2022, na sasa hivi Februari mwaka 2023 ameweza kurudi tena bungeni, na lakini Eric Omondi pale ameweza kuonekana kwamba basi bunge bado halija kumsikia, na baadaye basi wakaweza kukamatwa pamoja na wale waliokuwa wameandamana pamoja. Polisi basi wameweza kuamuru waandamanaji hao kutawanyika, lakini walipuza na kuwalazimisha polisi kutumia vitoa machozi pale katika jumba la bungeni pale. Kwa sasa Eric Omondi basi ameweza kuzuiwa na kwa sasa yupo katika kituo cha polisi pale huku ikiwa basi tutakuwa tunakufahamisha yote ambayo yatakuwa yanajiri endapo Eric Omondi ataachiliwa au la. Yote hayo utakuwa unajua siku hii ni ya leo. Lakini Eric Omondi bane ameweza kushikwa baada ya kuweza kuandamana pale akisema kwamba anaandamana kuhusiana na gharama kubwa ya maisha. Zungumzo kwa sasa ukiangalia ni kwamba gharama ya maisha ni kweli imepanda. Ukiangalia ushuru umepanda, ukiangalia mafuta ya petroli yamepanda, ukiangalia pia unga umepanda, na pia watoto wanakosa karo ya kuendea shule. Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo Eric Omondi yameweza kumfanya aweze kufika pale katika bunge la kitaifa kuweza kuenda kuandamana ili kwamba aweze kusikizwa na kiongozi aliyemtaka. Basi alikuwa anamhitaji Moses Wetangula aweze kumwelezea shida ambazo anakuwa pale wananchi wanakuwa pale wanazipitia. Hii ni pwaninews.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri Pwani na Kenya nzima. Kumbuka kwamba kama ndio mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba usikose chochote ambacho tutakuwa tunakupatia. Maanake hapa tunakupatia yanayojiri Pwani, Kenya nzima, East Africa, Africa na dunia nzima. Yote hayo basi ni ndani ya pwaninews.co.ke. Subscribe, like, share.